Kichwa cha somo la leo kinasema watu watano ambao shetani alifikiri kwamba amewamaliza, lakini Mungu akawatetea. Na kupitia utetezi ambao Mungu aliufanya kwa watu hawa watano ambao shetani alifikiri amewaangamiza, Mungu atakwenda kukutetea na kuyapigania maisha yako ambayo yanawindwa na shetani usiku na mchana ili yaangamizwe. Na Biblia inasema shetani ni kama simba anayeunguruma akitafuta kukumeza, lakini Mungu atakusaidia. Sema amen, haleluya. Na shetani, Biblia inaposema ni kama simba anayeunguruma akitafuta mtu wa kumeza, shetani anaweza kuunguruma na kutafuta kumeza maisha yako kuwapitia watu, kupitia wachawi na kupitia vitu mbalimbali ambavyo shetani anaweza akavitumia kumeza maisha yako, kumeza ndoa yako, kumeza afya yako. Anaweza kutumia magonjwa kumeza afya yako. Anaweza kutumia magonjwa kumeza uhai wako. Kwa hiyo shetani anapozungumzwa kama simba aungurumaye, usitegemee utamuona shetani physically, lakini anaweza kutumia watu, anaweza kutumia magonjwa, anaweza kutumia majanga, anaweza kutumia ajali, anaweza kutumia hata majambazi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kuelewa shetani anatokea njia gani, na anatumia sura gani, na anatumia chombo gani kuyashambulia maisha yako. Mtu wa kwanza kabisa ambaye nataka tujifunze jinsi ambavyo shetani aliplani kuangamiza maisha yake, lakini Mungu akamtetea, ni mtu anayeitwa Yusufu. Unaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 39 mstari wa 19. Kwanza tukiangalia biography ya Yusufu, Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo na mama yake alikuwa Raheli, ambaye Yakobo alimpenda sana kuliko Lea. Miongoni mwa watoto wake wote 12, Yakobo alimpenda Yusufu kwa sababu aliona kitu cha kimungu ambacho ni cha tofauti ndani ya moyo wa Yusufu. Na kwa sababu hiyo Yakobo akampenda na akamshonea nguo ya upendeleo inaitwa kanzu ndefu. Kitendo hichi cha Yakobo kumpenda Yusufu, na kwa sababu pia Yusufu alikuwa na kitu cha tofauti na walichokuwa nacho ndugu zake, kile kitendo kiliingiza chuki kwenye mioyo ya ndugu zake na Yusufu. Wakaanza kuweka mipango ya kumuua. Kwa hiyo Yusufu akauzwa. Zaburi ya 105, angalia mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Kwa hiyo alifika kwa taabu na mateso Misri, kwa sababu alifungwa miguu kwa minyororo. Sababu ni nini? Shetani aliona ndani ya Yusufu kuna kitu. Kwa hiyo ndani yako kunapokuwa na jambo la kimungu, unaweza usikwepe mateso, unaweza usikwepe majaribu, kwa sababu shetani huona kitu ndani ya mtu, kitu kizuri, na uplani na kuweka mipango ya kuhakikisha kitu hicho hakifanikiwi. Na ndio maana kama umeokoka na ndani yako Mungu ameweka huduma, hakikisha unakuwa mtu wa maombi ili kulinda kile kitu cha kimungu kisiuawe kabla ya wakati wake. Na hiyo ndio agenda ya shetani tangu zamani. Alipofahamu kwamba Yesu amezaliwa na atakuja kuwa mfalme wa Israeli, akawaua zaidi ya watoto 2000. Anayetafutwa ni nani? Yesu aliyebeba kitu kizuri. Kama Yusufu alitafutwa ili auawe, ile ndoto au kitu cha kimungu kisitimie, elewa kabisa hata wewe shetani atakuwinda, shetani atakutafuta. Yusufu akafungwa gerezani, lakini Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu gerezani, akampa neema na kibali kwa mkuu wa gereza, tena akamfanya kuwa nyapara mkuu ndani ya ile magereza. Ay. Kumbe Mungu anapokuwa pamoja na wewe, Bila kujali umefungwa na umewekwa sehemu gani, hautakosa kibali, hautakosa neema, hata kama adui anainuka kinyume chako. Tunaona pamoja na kuwa shetani alifanikiwa kumtia Yusufu gerezani, hakufanikiwa kuiondoa neema iliyokuwa juu ya Yusufu iliyompa kibali kwa mkuu wa gereza. Na Biblia inasema kule gerezani mkuu wa gereza akawaweka wafungwa wote chini ya Yusufu. Nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, hata kama leo hivi tunavyozungumza unapitia majaribu, maadamu umeokoka, unampenda Yesu, unamcha Bwana, hautakosa kibali, hautakosa neema ya kukusaidia wakati wa hayo majaribu, na Bwana atakuvusha. Unachopaswa kutambua ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe hata katika hayo mateso, hata kuacha. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa napita kwenye njaa. Yaani kupata mlo kwa siku ni tabu. Yaani nikipata chakula nikanywa chai labda siku hiyo, naona ni muujiza. Kuna wakati niliwahi kukaa na njaa siku 3 mchana na usiku, masaa 72, na sijui naenda kula wapi. Lakini katika ile hali ya ugumu bado Mungu alikuwa pamoja na mimi. Yaani mpaka leo nikikaa na kuanza kutafakari nasema hivi nilivukavukaje? Nagundua nilikuwa sio mimi, ilikuwa ni neema ya Mungu ambayo Bwana aliachilia kunivusha kwenye jaribu. Jaribu lolote unalolipitia kuna neema Mungu atakupa, utavuka. Hata kama saa hii unaona mambo hayaendi, lakini nataka nikwambie Mungu aliyemvusha Yusufu kwenye jaribu la kukaa gerezani mpaka akawa waziri mkuu, atakuvusha kwenye jaribu lako, atakuondoa kwenye mateso. Kama huna kazi utapata kazi. Kama unahitaji kuolewa utaolewa. Kama unahitaji kuoa utaoa. Kama ndugu ameinuka kinyume cha wokovu wako, Bwana atapigana nao, watashindwa mbele yako. Na kwa kuwa Mungu anakuwa amekukusudia neno au jambo litokee kwenye maisha yako, anakufanya kama mji wenye boma, anakufanya kama nguzo ya chuma, anakufanya kama ukuta wa shaba. Watashindana nawe hawatakushinda, watapigana nawe hawatakuweza, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Kama alivyokuwa pamoja na Yusufu, atakuwa pamoja na wewe. Sema hata katika hii dhiki Bwana amenipa neema ya kuvuka salama. Sema hata katika hili jaribu Bwana amenipa neema ya kuvuka salama. Kama unaamini hiyo sema amen. Yaani wakati ninapowasema hawa watu, Mungu anakuvusha kwenye jaribu lako. Kwa sababu Biblia inasema haya yameandikwa ili kutuonya na kututia moyo sisi tuliofikiriwa na mwisho wa zamani hizi. Kwa hiyo haya ya kuandikwa kama historia yameandikwa yakiwa na lengo la kututia moyo, la kutuwezesha, la kutuinua, la kututia nguvu, ili kama wao walivyovushwa sisi nasi tuvushwe. Pokea neema ya kuvushwa kwenye jaribu lako sahihi. Nasema pokea neema ya kuvushwa kwenye jaribu ulilonalo.